Ama rafiki mzuri ambaye anakuwa ni rafiki wa kweli. Rafiki mzuri ni ule ambaye wakati wa shida anakusaidia, anakukimbilia. Ukiwa na matatizo yoyote, ukimpigia simu anakuja kwa haraka. Huyo ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni ule ambaye ukishafanyikiwa anakusapoti kwa mafanikio yako uendelee, na sio rafiki ambaye unapofanyikiwa yeye hataki uendelee. Rafiki wa kweli ni ule ambaye unaweza kuwa unaongea na watu lakini unaongea mambo ambayo labda ni ya uongo ama ukaleta ugomvi ambao ni ugomvi na akakuja akakusaidia, lakini ugomvi unapoisha na kutia pembeni na nakwambia, bwana, unajua hata kama nilifanya hivyo, lakini wewe ndio ulionekana una makosa. Rafiki wa kweli ni mtu ambaye hawezi kukushusha mbele ya watu ama hawezi kakukosea adabu ama kakuvula heshima yako mbele ya watu. Ya, akikuwa mbele ya watu anakusaidia, anapiganisha ili wewe ushinde, lakini hata kama uko na kosa, lakini ukikuwa naye anachunga wakati mko naye, ndio anakuambia bwana, mambo ambayo ulifanya si mema. Huyo ndio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni mtu ambaye anasupport mafanikio yako, na sio kama ni rafiki ambaye wakati wa mafanikio anazidi kukuambia kwamba oh, sijui ama naye anapiganisha ili awe kama na wewe. Rafiki wa kweli unapofanyikiwa anasapoti na anajitolea kwa roho yake moja, hana fitina. Rafiki wa kweli utamjuaje? Sio kama una mwanamke ukaachana na mwanamke naye akatembea na ule mwanamke, huyo sio rafiki wa kweli. Ya, kwa hiyo rafiki wa kweli hawezi kachumbia mtu ambaye mlipendana naye zamani, ama huyo mwanamke wewe ukishaachana naye, naye anakuwa adui wa ule mwanamke. Huyo ndio rafiki wa kweli, lakini sio kama unaacha mwanamke naye anachukua anatia ndani, huyo sio rafiki wa kweli. Asante kwa leo, kwa sababu unaongelea kuhusu marafiki wa kweli, lakini siku ambazo zitakuja nitaongelea kuhusu marafiki ambao inahitajika wachane nao kwa sababu ya.